Namna hii tunachosema pia kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hawa ni watu very exceptional kama wanavyosema wazungu, istithnai, watu wa kipekee, wana heshima kubwa, fadhila walizozifanya kwa kumlinda Bwana Mtume, kuulinda Uislamu haufanani na chochote kingine. Tumewatukuza mpaka tukasema huyu na huyu na huyu ni maasumun, hawa wana isma, masahaba hawa hawa. Lakini wapo wengine, hata nyinyi wenzetu mnatuambia kwenye Qur'ani mnapofasiri afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan, angalia tafsiri zote mnatuambia mu'min hapa ni Ali bin Abi Talib aliyekusudiwa, sahaba Bwana Mtume, na fasiki aliyetajwa hapa ni Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, naye pia alikuwa sahaba. Kisha Mwenyezi Mungu asema afaman kana mu'minan, yani Ali bin Abi Talib, kaman kana fasiqan, yani huyo Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, kaman kana fasiqan la yastawun, huyu na huyu hawako sawa. Tena Mwenyezi Mungu hakuizungumza kwa sigha ya muthanna kwamba la yastawiyani, si ni Ali na Alwalid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan, ilikuwa la yastawiyani, lakini Mwenyezi Mungu hakusema hivyo, kasema la yastawun. Huyu ambaye Ali bin Abi Talib warifaqu darbihi mimman ittasafu bil iman, na huyu Alwalid bin Uqba bin Abi Mu'ayt na rifaqu darbihi mimman ittasafu bil fisqi la yastawun, hawa hawako sawa. We waje watuambia wako sawa, wote ni udul. Mungu asema hivyo, watuambia hivyo. Si aqida yetu, si aqida yetu. Tayib, ndugu zangu, likaja suala hili la masahaba, ikawa wito popote pale ni kwamba hawa wanatukana masahaba. Ehe, kama wanatukana masahaba, kusema masahaba si udul ndio matusi. Yani na wewe ukisema maimamu wa Ahlul Bait si masumun, maana yake umewatukana. Ni mtazamo wa kifikra baina yetu na nyinyi juu ya hili. Sasa natija nini? Basi watengwe. Kukaanza lugha za chuki, lugha za vinyongo, lugha za uadui, lugha mbaya na chafu. Na aliyetuma lugha hizi kwenye darasa yake ya mwisho asema ametukanwa sana. Yeye alifika mahala kusema ana shaka juu ya ukafiri wetu, yani kutuhukumu na ihtimali ya alkufru si tusi kwake.